Asanti sana. Kwa kifupi sana. Mi naitwa Dr. Peter Mbae. Mi ni kiongozi wa hapa. Nyumbani ni hapa Subukia na mi ni kiongozi wa hapa Nakuru County. Mi niko hapa tu kusema mambo chache. Tumekuwa hapa na GDC miaka kama 10 na zaidi ya 15. Walikuja wakatuita mikutano hapa wakatuambia vile sasa tumefika binguni. Tutaanza kuenjoy binguni tukiwa tu dunia hii. Wanatufanyia mashule, mahospitali, maji. Si mnakumbuka mikutano tulikuwa nayo huko kambi ya moto? Wakasema watatuahidi mambo, hakuna hata moja tumeona. Madhara ndio mingi. Umesikia vile watu wanaumia na hii moshi ambayo inatoka hapa. So they never did any mitigation factors kuhusu hata wacha ile mambo alikuwa tufanyie, hata ile ya kusaidia hii moshi ambayo inatudhuru. Lakini sasa juzi tulikuwa hapa 3 years ago, mkutano ambaye saizi ni CEO, alikuwa siku hiyo manager wa GDC hapa Nakuru. Alikuja tukamwambia ya kwamba kuna kampuni ilikuwa inataka kuja ipatiwe leseni, wamesema wamechimba mashimo 8 ya geothermal wells ambao walipima kama hatujui. Waliingia mashamba yetu wakapima pima, tukaona picha ya kwamba tayari mashimo imeangaliwa. Ingine iko kwa nyumba ya mtu, ukitoka nje kwa choo iko hapo. Kila mahali mashimo 8 ya geothermal. Sisi hatukuwa tunajua, waliita watu 10 wakasema wamepitisha. Tukakuja mkutano hapa, tukaambia kinagaubaga ya kwamba hatutaki. That was simple. That was 5 years ago. Sasa hawakusikia, wamerudi tena. As we speak, GDC wako na license. Hiyo license hawakuipeleka through public participation. Ilifichwa chini ya maji, chini ya maji. Kwa ile website ya NEMA ikakuwa chini ya maji, haikufichika. Tukaona ya kwamba imetoka. Sasa tumerudi tena hapa. And I want to say it is so painful kupigisha hawa mama wote unaona hapa kutoka asubuhi na wazee na wa vijana, instead waende kazi, wamekuja kulia ya kwamba mashamba yao inachukuliwa cha nguvu na serikali. It is so painful. It is so sad ya kwamba we are coming here kutetea kwamba mashamba yetu inataka kuchukuliwa. So tumesema hivi, kwa sababu hawakuja kutuita hata tuwasikize, sisi ni kusikia, tumesikia leseni imetoka ya GDC na tunajua kwamba watu wamepangana na makampuni mengine wanataka kuja kutuvamia. Sisi tumesema kutoka kwa hii mkutano tutakaa chini, watu waandike kila mtu jina yake ya kwamba ulifika hapa na ID namba yako na kwamba wewe unaitwa fulani wa fulani. Kutoka hapo tutaandika minutes officially, barua tutaandika officially kwa GDC na tukope waziri na kila mtu mpaka ofisi ya juu, tuambie tumesikia bado mnatuandama. What is going to happen is this. Tutawapatia wiki 2 walivoke hiyo license na waseme wameachana na mambo ya kuendelea na hiyo mambo ya mvuke. Tutawapatia. Kwa hivyo hii mkutano ni very important. Baada ya wiki 2 ndio maana tuko na wakili. Sisi tutakutana kotini. Hakuna kuongea ingine. The more we talk here ndio maana watu wanatunyanyasa. Mambo kama wewe nikuulize, kama hawakuuliza wakikuja kutafuta license, kama hawakufanya public participation, kama hawajai kutuita watuambie hata nia, si afadhali mtu atuambie tukatage kama ametuambia. Sisi tunasikia mambo ya huko juu. So sisi tutawaambia tumekataa, msiongee tena mambo ya hii, hakuna option. Wewe endeni mpeleke huko. Na mimi nimesema hivi, sisi tuko tayari, tutaenda Baringo, tutembee Turkana, tutaonyesha mahali moshi iko. Tunajua hata sisi tuko na expert. So what we are saying, after 2 weeks tutakutana kotini na GDC na KenGen na serikali yote, kwa sababu it is not right mkuje mfurishe watu 163,000 people wenye wamekuwa hapa miaka yote, na pia mnafanya mambo bila heshima. You are not coming to consult. Tunasikia sisi ma licenses zimeiva ya kwamba watu wamepangana, kampuni zimetoka Italy, wamepatiwa na wanajificha chini ya GDC. Wao ndio makampuni na hatujui wenyewe ni nani. Kwa hivyo sisi tumesema as a matter of summary, 1, tumekataa kutoka hapa. Number 2, tumekataa pesa. Number 3, tumewapatia wiki 2 mkazo hiyo license. Msipokazo tunakutana kotini. Mungu atatutetea. Hata mimi nimesema, mimi siku yangu ikifika, nimezaliwa PGH. Nikiwa siku moja nikalelewa Solai. Siku ile itafika Mungu aseme contract yangu imeisha, ni mbaya kutoka hapa kwenda wapi? Mbinguni. Asanteni sana. Kikuyu kidogo dakika moja. Weka Inooro, weka Inooro.